Eneo la Sirari, diwani amezungumza hapa haya maneno miaka 3 iliyopita au 5, maendeleo kama haya hayakuzungumzwa kwenye misiba, hayakuzungumzwa Sirari, hayakuzungumzwa Nyamongo, hayakuzungumzwa Nyamwaga wala mahali pengine popote pale. Miaka 5 iliyopita mlikuwa mkija kwenye misiba mnaambulia ubabe. Sisi tumebadilisha style. Mwenyekiti wa kitongoji kupitia Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, mneki na kada wa CCM, tunawataka wakiingia kwenye msiba, baada ya kutoa salamu za rambirambi, waonyeshe kazi ambazo zimefanyika katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tunataka siasa ya namna hiyo, na kama watu kwenye msiba wamekutana, kuna changamoto ipo, unaweza ukamnong'oneza kiongozi kwa wakati wake akaifikisha kwenye mamlaka ikafanywa kazi. Sirari inayozungumzwa leo ilisimama kwenye maendeleo. Lakini tunapozungumza hapa, diwani amewaambia tu kwa ufupi, nataka niwapitishe na mimi kwa ufupi. Hizo taa hazikuwepo hapa. Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi bilioni 138 tutoe maji katika ziwa Victoria yaende katika wilaya ya Rorya, yatapita Tarime mjini, yatakuja hapa Sirari ambako tayari tenki la maji linajengwa, na naibu katibu mkuu wa maji alikuwa hapa juzi, alikuwa mheshimiwa diwani. Maji hayo yatasambaa Sirari nzima, hawezi kuishia Sirari. Hayo maji tunaweka branchi, itatoa maji hapa yaende mpaka Gwitio, yaende mpaka Pemba pale Borega, yashuke kwenda Nyamwaga, na kule Nyamwaga ataenda mpaka Mliba kwenye kituo cha afya. Hayo maji yanaenda mpaka Nyamongo. Tunachukua branchi nyingine kutoka pale Rorya ipite kwa Maswa, ihudumie Manga, iende mpaka Nkereke, iende Wegita, iende Nyarwana, ivuke mpaka Mseke. Huo ni mradi mmoja ambao Mheshimiwa Rais ametupa tufanye kazi hiyo. Lakini mnafahamu kwamba sisi jimbo hili ni jimbo la mpakani. Mpango uliopo mkubwa wa serikali, na bahati nzuri madiwani wa kata hizi tano, kata ya Sirari, Legicheri, Pemba, Mbogi na Gwitio, na viongozi wa chama na serikali walikwisha kaa wakapendekeza na kupeleka maombi ambayo nitapokea muda sio mrefu tupeleke serikali kuu. Na bahati nzuri mwaka 2020 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifanya mkutano Tarime mjini wa kampeni wa kuomba ridhaa ya ubunge wa CCM, rais wa CCM, madiwani wa CCM, aliahidi mamlaka ya mji mdogo hapa Sirari. Kwa maombi yakifanikiwa yale, huu mji utakuwa mji mkubwa sana wa kibiashara. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya shilingi bilioni 34.662. Tunajenga barabara ya lami kutoka hapo Tarime mjini inaenda mpaka Nyamwaga, inaenda Nyamongo, inaenda Mugumu Serengeti. Tumeshaanza na kilomita 25. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watalii ambao walikuwa wanapitia Arusha wanaenda Mugumu Serengeti, hifadhi ya Serengeti, sasa hivi watakuwa wanashuka hapa Sirari, wanakula kichuji hapa kwa ndugu, wanashuka Tarime mjini, wanaangalia Itungu na ngoma za kienyeji, kutakuwa na mataa pale Nyamwigura, mataa Kimakolele, mataa Nyarero, mataa Nyamwaga, mataa Kena, mataa pale Kuinogo, unaenda mpaka Mugumu, unaingia Lamai Gate. Tunataka mji utakuwa zaidi. Na barabara mwezi wa kwanza Januari inakamilika, tunapita kwa lami. Kwa hiyo kwa Serengeti wala tuende tena. Kama unaenda Dar es Salaam au Arusha, unachanja tu hapa Serengeti kwa muda mfupi, unakatisha gharama, unafanya kazi. Hapo vipi? Hapo sawa. Lakini pia niwaambie, ninapoona mnaambiwa habari ya elimu, bahati nzuri mimi ni mzazi, ni mbunge, lakini pia ni mwalimu kitaaluma. Mimi nimetembelea shule zenu hapa. Wakati mwingine najaribu hata kuwapima watoto kwa kuwafundisha. Kwa kweli wazazi, sio jambo zuri sana. Una mtoto ameenda darasa la kwanza miaka 7, hata shuleni hujawahi kwenda. Hujawahi kuangalia hata daftari lake. Alafu unasubiri matokeo mazuri, yatakujaje? Waswahili wanasema ukienda vinaelea vimeundwa. Hata kama mzazi hukusoma, chukua daftari. Kitendo tu cha kumwambia mwanafunzi leta madaftari yako, hiyo yenyewe tu inatosha. Kwamba sasa kama mtoto amepewa maswali 10, ameweka x x x zipo 6, si unajua amekosa? Unaweza kuchukua daftari hata kwa jirani. Dunia inakoelekea Ni dunia ya ushindani. Shule hii tarafa pekee ambaye haikuwa na shule ambayo ina jina lao ni Wakira. Tulipata hapa ahadi ya fedha kupeleka Mama Samia, tukaulizana kwenye uwanja wa tarafa, mnataka jina liitweje? Mkasema nini? Ni Bukira. Imekuwa iko hapa? Si imekuwa, si ndio? Na hiyo shule thamani yake ni milioni 600. Itaongezewa. Shule ya makusudi ni kwamba itakuwa na chumba cha kompyuta hapo, itakuwa na chumba kilichokamilika ili watoto wasome tehama. Kutakuwa na maabara tatu ya fizikia, kemia na biolojia, na nyumba za walimu za kutosha, alafu umeme tayari upo karibu na maji yanapelekwa pale. Mtoto akiingia hapo anatoka ameiva. Na hapa tulipo tumeshakubaliana kwamba tumepeleka fedha, mabweni, vitanda, mradi wa maji na barabara Inchugu Sekondari. Inakuwa high school hapa ya wasichana na wavulana. Lakini tunafungua pia na Nyanungu Sekondari. Maana yake ni kwamba eneo hili tunataka wasomi. Na kazi yako ni rahisi tu, ni kupeleka mtoto shule na kufuatilia maendeleo. Hilo tu. Kama ukiona mtoto amebadilika, mwambie mwalimu. Watoto sasa hivi kuna mambo mengi hapa Sirari ni mjini. Kuna mambo ya kimjini mjini hapa, si ndio? Unaweza kufikiri mtoto anasoma kumbe hata na mambo mengine. Unashangaa amepata zero. Tumefuatilia matokeo yao. Hata matokeo form 4 yalikuwa mazuri. Wewe halmashauri yetu hii hatukufanya vizuri. Juzi amefanya moko mtihani form 4. Yaani walio wengi wamepata 0, wamepata 4, wachache wamepata 1, wachache sana. Na wachache wengine division 2 na 3. Kwa tunao 4 wengi na 0 wengi. Maana yake ni kwamba matokeo sio mazuri. Nataka niwaombe. Inawezekana mtoto wako umesomesha hajapata ajira. Usikate tamaa. Kuna ushindani mkubwa sana. Lakini aliyesoma ni tofauti na ambaye hajasoma. Nataka niwaombe Mheshimiwa Diwani na wenzako katika eneo hili. Ninajua kuna maandamano mengi ya kisiasa. Mimi nataka niwashauri. Sasa hivi hatufanye uchaguzi. Ya leo hakuna uchaguzi, ndivyo? Hapa tunapozungumza tunaona viongozi wetu wamesimama kwenye viti vya vitongoji, kwenye viti vya vijiji, mheshimiwa diwani, mbunge. Kwa hiyo kuna nafasi ipo wazi. Kuna nafasi ipo wazi hapa. Sisi tumejaza. Mpango tulionao Chama cha Mapinduzi ni kujaza zaidi, tutakaba mpaka penalty. Hatuna mpango kuachia fursa. Cha muhimu tu ni kwamba je, wananchi muangalie mahali kuna gap, nani afanye kazi vizuri, tunamuondoa tuweke mtu bora zaidi. Lakini chama hicho hicho ili kazi iendelee. Hapo vipi? Jana kulikuwa na msiba kule Kiruba kule kwenye kata ya Pemba. Sasa sikuambiwa kwa mzee Ruba ni Makuli, ni ndugu yake. Kwenye mkutano ule, kwenye msiba ikatolewa salamu za rambirambi ambazo hazikuwa nzuri sana. Sasa nazungumza habari ya siasa, habari za kibaguzi za koo. Kwanza mnakuwa na viongozi ambao wanachochea ugomvi kwamba eti mtu akiwa Mkira akija hapa akatumia Ukira ndio atakuwa kiongozi. Hapana. Hii halmashauri ina koo 12. Ili uwe kiongozi, kwanza uwe na sifa kwenye chama chako. La pili, uwe unaheshimu watu. La tatu, uwe mpenda maendeleo. Uache fitina, usiwashonganishe watu. Na vijana wote wakikuja kukutana nao washauri mambo mazuri. Huyu ukija kama ni Mkira, kama ni Mwenge, kama ni Mnyabasi, kama ni Mtimbaru, kama ni Mmunyaga, tutakupa nafasi kwa sababu na sifa. Hatutachagua watu kwa sababu ya koo zetu. Nilikuwa namuuliza siku moja Sagara. Hiyo shule ya Bukira Sekondari alikuwa anaomba Sagara, akawa anaomba diwani wa Ganyange hapa, akawa anaomba na diwani wa Nyanungu ambako ni kwetu, si mnajua? Lakini fedha zimekuja wapi? Bukira, si ndio? Kwa kupeleka Bulege sasa. Si mimi Mwelege. Lakini fedha hizo ziliingia kwenye akaunti ya shule ya sekondari Ganyange. Mwenyekiti wa halmashauri ni Mnyabasi K. Yeye ndo anasaini fedha toke na kitu mwenyekiti anajua. Huyo amekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Yaani katika pesa ya maendeleo mwenyekiti wa halmashauri ana nguvu kuliko mbunge. Mimi akinishinda kwenye halmashauri, naenda bungeni, naenda kwenye waziri, tunatengua. Lakini hatugombani. Nataka niwaambie. Yale maneno ambayo yamezungumzwa pale Kiruba nikayapata, nikawa naangalia kwamba mimi hapa kwenye jimbo, kwenye eneo hili la Nchugu tumeshapasina na jina lenu. Lakini ukishuka hapa tu Kichei, hawakuwa na Nyasisi sekondari, sipo leo. Hawakuwa na Kichei, sipo leo. Na kazi inaendelea. Hiyo high school ya Ikutio tumeleta fedha pale.
Huu mradi wa maji walikuwepo, walileta bajeti ya shilingi bilioni 1 na milioni 200, tukapiga chini, tumeleta maji hapo Sirari kwa milioni 354 tu, zikabaki zingine zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo nataka niwaambie, hii halmashauri ilikuwa na pesa nyingi, na mnaotembea wewe nenda hapo tu Burega kwa sekondari za Nyange sekondari, nenda Magoto, nenda pale Kemakolele, zahanati zote ambazo kwa zimekwama miaka 5 iliyopita zimefunguliwa. Mtu anasema maneno Pemba, wakati Pemba haikuwa na zahanati tumeifungua. Keruba haikuwa na zahanati tumefungua. Hakukuwa na umeme Keruba tumewasha. Hakukuwa na umeme ya Butoto tumewasha. Karibu kila mahali. Nilikuta jimbo hili vijiji 26 havina umeme. Ninapozungumza sasa hivi tunamalizia kimoja tu Nyabirongo kule Susuni, vijiji vyote umeme unaenda. Lakini mwakani mpaka mwezi wa 7 muda kama huu vitongoji vyote katika jimbo langu kutakuwa na umeme. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshatoa fedha vitongoji vyote. Lakini tumekubaliana, tumeshapata mitambo magreda. Tumekodi mitambo hapo kwa gharama kubwa. Kwa siku unakodi mtambo zaidi ya milioni 800. Tumetenga fedha halmashauri, madiwani wameridhia, tumeshapata kibali cha waziri mkuu, tunanunua mitambo magreda yatakuwa halmashauri yetu hapa. Kwa mwenyekiti wa kitongoji ukipata mafuta unapanda juu ya greda, unapiga mrusi, barabara inalimwa. Tunataka uchaguzi ujao serikali za mitaa uwe wa heshima. Tubadilishane maendeleo na kura, si ndio? Kwa nataka niombe ndugu zangu, nimekuja tu kuwapa pole. Lakini nataka niseme kwa kazi ambayo diwani anafanya Sagara hapa. Alifanya miaka 5 akaacha vikao viporo. Amerudi tena kuendeleza kazi yake. Diwani, hebu simama bana. Sasa nasema sasa wewe huyu ndio diwani wa kata na mbunge ndio namuunga mkono. Kuna mwingine tena? Bwana, kazi iendelee bwana. Wewe endelea kusimamia maendeleo, hizi habari maneno tu hapo maisha. Kwa diwani wa kata hii naendelea naye mimi ni huyu. Na Mama Samia amesema kazi fanyeni iendelee. Wewe vile vitongoji na vijiji, viongozi wa chama kata mtatuambia. Si ndio? Waliofanya kazi vizuri tutaendelea nao. Kama kuna mapungufu tutakosoa. Nataka niwaambie hela za CSR Sagara najua. Hela CSR, na hii muhimu mkaelewa. Kuna upotoshaji pale kwenye mgodi, ile pesa inasimamiwa na halmashauri yetu kata 26. Walikuwa mwaka 2019, mimi sikuwa mbunge, mnajua mbunge alikuwa nani? Walipewa fedha shilingi bilioni 7, no, bilioni 5.7. Wakachukua pesa zote wakapeleka kwenye kata 5 tu na vijiji 11. Na pesa zote walikula wakapaka rangi madarasa. Tuna kesi mpaka mkurugenzi tulisema akaondolewa kazini. Nilipoingia nikasema hii halmashauri tunataka tuunganishe watu. Sisi wote ni Wakurya. Tupate huduma sawa. Kila mtu anataka barabara, anataka maji, anataka shule. Nikaenda kaongea na watu wa Nyamongo, zile kata 5 na vijiji 11, nikawaambia haiwezekani mkana fedha nyingi hapo peke yenu na wenzenu hawana pesa. Tufanyeje? Wakubali kwamba sasa tugawane. Tumeleta fedha kutoka Nyamongo kwa mara ya kwanza. Mnayo hapa Keruba hapa imepaua madarasa matatu na watoto wao wanasoma. Na hiyo fedha imeenda kwenye kata zote 26.